Mtangazaji Aaliyah ameweza kufunguka kwenye interview na kuweka wazi kuhusiana na suala ambalo yeye kwa upande wake limekuwa likimuumiza sana, lakini pia anatamani kama liweze kutokea. Sasa nitakuwekea video clip yake hapa uweze kuitazama kile ambacho aliweza kukisema Aaliyah, alafu mwenyewe anatabasamu kwa kusema vile. Sijui anafikiria nini kila akijaribu kuona situation ya mahali ambayo Zuchu kwa sasa hivi anaipitia, kwa sababu ni mbaya sana, lakini katika hiki ambacho ameweza kukisema amepigilia msumari sana zaidi na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anatamani kumkomesha Zuchu kwa namna moja ama namna nyingine. Alichokisema Aaliyah, subiri hapo mbele ya hii video nitakuwekea uweze kusikiliza na uweze kuona mwenye Aaliyah alivyokuwa anaongea, alafu na kicheko juu kabisa huku akijinadi kwamba yuko single. Sasa yote kwa yote, kabla sijafikia hatua kukwambia na kukuwekea video clip ya Aaliyah uweze kutazama na kuona kile alichoweza kukiongea, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama hapo ndakulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video na kwenye comment section utakuja kutuachia maoni yako. Kumbuka ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zote kila wakati ambapo mimi nitakuwa naziachia mpya kabisa kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Najua kwa wale ambao wananifuatilia wamekuwa wakiona mara nyingi sana nimekuwa nikiripoti taarifa za chini ya carpet ambazo zilikuwa zinaendelea. Wengi wao walikuwa hawaamini, wengi walikuwa wanajua kwamba pengine hizi taarifa zina fact. Sasa ukweli unazidi kuwekwa wazi pale ambapo Aaliyah anakuja kufunguka na kusema mambo ambayo wengi yamewacha na midomo wazi. Kwa wale ambao wameweza kufanikiwa kuiona interview, basi refresh utakuwa unafahamu kilichoendelea. Lakini kama hukufanikiwa kuiona ile interview, basi kwenye hii video najua nitakuwekea sauti yake hapa Aaliyah na uweze kumuona, ni video clip, uweze kumuona kila ambacho alikuwa anaongea. Ingawaje alithibitisha kabisa kwamba anaamini Zuchu hawezi kuisikiliza ile video, lakini anachotamani ndio hicho ambacho ameweza kukiongea. Turudi nyuma kidogo, niweze kukupa kidogo linki ya matukio jinsi yalivyo mpaka kwa nini Aaliyah amefikia kusema hicho ambacho nataka nikuwekea hapa. Ni kwamba kuna historia ndefu sana juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Yaani mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah yana historia ndefu sana ambayo mpaka sasa hivi watu wengi ni vile hawajui, wengi wamekuja kumsikia Aaliyah na Diamond Platnumz siku za hivi karibuni. Lakini ngoja nikurudishe kwenye historia ya hawa watu wawili walianzaje, alafu mpaka kufikia hatua Aaliyah anakuja kukiongea hicho ambacho nakuwekea hapo mbele, ujue kwamba kimesababishwa na nini. Mahusiano yao hayajaanza leo wala jana. Kiufupi, wapo kwenye mahusiano hata kabla ya Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah wamekuwa ni wapenzi ambao mapenzi yao yalikuwa moto sana, lakini alikuja kuingia bundi mara baada ya mwanadada Zuhura Kopa kuja kukanyaga katika ardhi ya WCB. Yaani baada ya Zuchu kuweza kuingia katika ardhi ya WCB ilikuwa ndio mwanzo wa maumivu, lakini pia mwanzo wa mapenzi ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz kuweza kutetereka. Mengi yalisemwa, kila mmoja alikuwa anatamani kusema la kwake kuhusiana na mapenzi hawa watu wawili. Lakini kiufupi ikumbuke kwamba ilikuwa imefikia hatua ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameverify kabisa kwamba huyu ndiye mpenzi wake, na hata Aaliyah mwenyewe alithubutu kufunguka kipindi hicho kwamba Diamond ni bosi wake, lakini kama tetesi ziko zinasema hivyo but it's okay, hata yeye mwenyewe pia kama ikitokea nafasi hawezi kuacha kwa sababu alikuwa single. Aliyesema haya Aaliyah miaka kadhaa iliyopita kwenye interview ambayo alikuwa anahojiwa baada ya tetesi nyingi pia kuweza kuzuka na kusambaa kuhusiana na kwamba yeye alikuwa na date na Diamond Platnumz, ingawaje hakutaka kuweka wazi kwa moja kwa moja kwamba ana date na Diamond Platnumz, lakini alisemaga kwamba yeye anatamani kudate na Diamond Platnumz kama vile watu ambavyo wanahitaji, kwa sababu Diamond by that time pia alikuwa yuko mwenyewe, skendo za kuachana na huyu na yule zilikuwa zimetokea sana, so hakukuwa kuna mwanamke official ambaye alikuwa naye ukiachana na Aaliyah. Baada ya hayo mengi kutokea, kilichokuja kupelekea mpaka Aaliyah kuweza kufunguka zaidi na sasa hivi anaonekana yuko confident kabisa, ni anasema vitu bila kuwa na wasiwasi wowote, ni baada ya yeye kuweza kufunga ndoa kwa mujibu wa habari zinavyosema hivyo. Hiki ndicho kitu ambacho kimekuja kumpa confidence ya 100% Aaliyah na kusema chochote ambacho yeye kwa upande wake anajisikia kukiongea. Sasa msikilize hapa Aaliyah kila alichokuwa anakiongea, alafu then nitakuja kutia neno langu hapa, utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho nitakuja kukwambia baada ya kuwa umemsikiliza Aaliyah.
Najua hawezi kulisikiliza, lakini I would really wish kama wangeacha. I'm single. Mmecheka, mmefurahi wenyewe.
Imagine, hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Aaliyah, tena kwa furaha kabisa anakisema kwamba anatamani Diamond Platnumz na Zuchu waweze kuachana. Ukiangalia Diamond Platnumz na Zuchu mahusiano yao Mpaka kufikia sasa hivi nafikia hatua ya kufunga ndoa, inaonekana ni mzizi ambao umeshakomaa tayari. Sasa kitendo cha Aaliyah kusema tu moja kwa moja kwamba anajua hawezi kumsikiliza, lakini anatamani kama wangeweza kuachana, maana yake moja kwa moja anatengeneza taswira ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaombea sana iweze kuja kutokea Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kuachana. Lakini je, hili swala litawezekana kweli? Kwa maana kuna wakati kuna mambo mawili ambayo yamekuwa yakitokea ambayo yamekuwa akiwachanganya watu wengi sana. Namba moja, Diamond Platnumz kuna muda ameonekana kumng'ang'ania sana Zuchu. Yaani mpaka unajiuliza sasa hapa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz nani ni king'ang'a kwa mwenzie? Sijui, labda pengine kuna swala ambalo Diamond Platnumz anajaribu kulificha na kulitengeneza katika namna ambayo watu wasijue kwamba Zuchu ndo anamng'ang'ania yeye sana. Hilo ni la kwanza. La pili, Zuchu amekuwa akionekana akimng'ang'ania sana Diamond Platnumz, kitu kilichopelekea uonekane kama vile ni mchezo ambao unachezwa na hawa watu wawili na kuonekana kwamba pengine hawa watu anajua kabisa kwamba hiki wanachocheza ni drama fulani hivi ambayo wanajua impact yao ni ipi. Sasa mpaka sasa hivi maneno yaliyo mengi yanasema kwamba Diamond Platnumz kuweza kumuoa Aaliyah ni mtego tu, lakini pia ni namna ambayo Diamond ameweza kuitengeneza yeye mwenyewe kwa maksudi, akiwa anajua kwamba ni nini matokeo yake. Ingawaje wengi wanajaribu kuaddress, wanajaribu kudiscuss zaidi kuhusiana na maumivu ambayo Zuchu anayapitia, kwa sababu tunaamini mwanga mkubwa katika hili sakata ni Zuchu peke yake. Lakini ukiachana na hayo yote, Aaliyah anaonekana ni mfano mwenye furaha, ingawaje kuna baadhi ya vitu mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba Diamond ni bosi wake, hana mahusiano na Diamond Platnumz, lakini yuko single na anatamani waachane. Unaweza ukajiuliza kwamba hii kauli ya Aaliyah ilikuwa inamaanisha nini hasa kusema kwamba yuko single ili hali anatamani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kuachana. Inaonekana kuna uhakika fulani hivi ambao Aaliyah yuko nao na anaamini kabisa kwamba hiki kitu huenda kipo, na ndio maana anavyoongea hivi kwa kujiamini anakuwa anaelewa kile ambacho kinaendelea. Lakini kitu kingine ambacho kimempa Aaliyah huku kujiamini kote huko ni kwa sababu yeye anaamini hiki ambacho amekifanya sio amekurupuka, bali amerudi tu ile sehemu ambayo alikuwa anastahili kuwepo, kwa sababu mwanzo kabla ya Zuchu alikuwepo yeye. Na kumbuka mpaka sasa hivi Aaliyah pamoja na Zuchu sio marafiki hata kidogo. Kwa hiyo maana yake Aaliyah anafurahi sana Zuchu kuwa anaumia, anafurahi sana kuona Zuchu na kampani na Diamond Platnumz, na atafurahi pia kusikia taarifa za kwamba Zuchu pamoja na Diamond wameweza kuachana. Sasa hapa ngoma inapokuja kuwa nzito ni kwamba hawawezi kuachana kizembe mpaka iweze kutafutwa talaka ama iweze kupatikana talaka ambayo tunafahamu walifunga ndoa halali kabisa. Kwa hiyo bila talaka hapo bado ni nothing. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu walifungishwa ndoa kabisa ya Kiislamu ambayo inahitaji kama kuachana basi lazima talaka iweze kuwepo. Wewe mdau, unaweza kana maoni yako kutokana na hiki ambacho bila shaka kinaendelea sasa hivi na hiki ambacho umeweza kukizungumza Aaliyah. Una maoni gani? Unadhani Aaliyah yuko sahihi kweli kufurahia hiki ambacho kimeweza kutokea na kutamani mtu na mke wake waweze kuachana kweli kwa sababu yake? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, like video na mwisho kabisa share video zikafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, mpaka next video, bye.